Basi mimi nawashukuru na nawapongeza kwa kujitoa, mmeacha mambo yenu, mmeacha ratiba zenu, mmeungana na sisi, tumefanya usafi vizuri. Tunawategemea sana, muendelee kutupa ushirikiano, kutoa taarifa mbalimbali za uhalifu na wahalifu. Tushirikiane kwa pamoja kutokomeza uhalifu kwenye maeneo yetu ya Mbagala, Temeke kwa ujumla wake na Dar es Salaam nzima, na hatimaye tunatamani Tanzania nzima iweze kuwa salama bila uhalifu na wahalifu. Vinginevyo, kwa mawasiliano, kituo changu hakiko mbali, mimi niko oni masaa 24. Kwa changamoto yoyote tunawakaribisha sana, milango iko wazi. Mkiwa na lolote, jambo chochote, tunashirikishana, tunasaidiana. Polisi ni rafiki wa kila mtu. Watu wengine wanaona polisi kama vile ni watu watukutu, ni watu wakorofi. Hapana, si polisi ni watu wazuri, ni watu wema sana. Kwa hiyo afande wetu wa RPC wa Temeke Sakapu John Kungu John Malulu naye alifika maeneo haya kwa ajili ya kujumuika na sisi, lakini kwa bahati mbaya amepata dharura na ameondoka. Kwa hiyo tulikuwa tuwe naye hapa, kamanda wa polisi wa mkoa wa polisi wa Temeke. Hiyo dharura aliyoipata ndio imemfanya akaondoka. Otherwise naye tulikuwa naye hapa, alifika kabisa mpaka hapa, anataka kushuka akapigiwa simu ya dharura, kwa hiyo akawa ameondoka. Kwa hiyo anawapongeza jinsi ambavyo tumekuwa tukiishi vizuri, jinsi ambavyo tumekuwa tukitoa ushirikiano wa kila mara kwenye mambo mbalimbali, na anawatakia maisha mazuri yenye kila la heri. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hassan Mwalimu, dereva wa magari ya mchanga hapa za KM. Kwanza tunashukuru Mungu, jeshi la polisi kushirikiana na sisi katika usafi, nikiomba hili jambo liendelee baina yetu sisi na jeshi la polisi na dumisha umoja wetu. Nashukuru Mungu kwa jambo hili liwe endelevu zaidi. Ni jambo zuri, ni jambo zuri sana. Sisi tumepata faraja. Tumepata faraja kwa usafi, tunashirikiana. Unamwambia askari, wewe toa hapo, mimi nitatoa hapa, nafanya. Ni jambo zuri.
Unaitwa Hamidu Hemedi Njoi Mwaki, ni hapa ni mkazi wa hapa, ni mfanyabiashara ndogo ndogo. Kwa ujumla nasema hili swala la usafi wameligundua, huenda kutokana na milipuko ya magonjwa tofauti. Naomba hili swala la usafi liwe endelevu ili kuzuia magonjwa yasijitokeze. Kuungana na polisi kwa swala hili la usafi ni la maana zaidi, litamsaidia kila Mtanzania na kila atakayeona kitengo cha usafi kinashirikiana na wananchi, polisi wanashirikiana na wananchi kwa ujumla, itakuwa ni mvuto, itakuwa ni vizuri zaidi.